Ni post sio lazima. Sasa jamani, mtu umemnunulia bando?
Na vipi wewe kuwaalika wasipokuja?
Leo umewalika kwani?
Nimewaalika.
Wasipokuja
Narudia tena nimewaalika. Ila nimewaalika wale ambao niliwalika mwanzo hawakuja. Wanakuwa na excuse nyingi. Today if nimekualika na ukaleta excuse kwenye kazi yako, shughuli yako yoyote siji, hata kama umefiwa na mamako mzazi.
Shughuli ni shughuli.
Shughuli ni shughuli, shughuli ni watu.
na wachezee block.
Mimi sikupigi block watu, utaonaje sasa nikikublock? Lazima uone. Shughuli ni watu. La shughuli tukutane pamoja. Na waambie ndugu zangu wasanii, mimi najitoa sana kwenu. Hilo linajulikana. Shughuli yangu siwaombi, lakini nasemaje, tujumuike kwa pamoja tuweze kufurahia mema ya nchi na tufurahie mwenzenu. Ndio hivyo jamani. Age go 36 sio mchezo. Maisha ni magumu.
Imeshuka.
Wewe naye acha unafiki wewe.
Sio 38 Shilole.
Msio wa nani?
Kweli.
Mimi sijawahi kufanya mambo hayo.
Watu wanasema SHILOLE Jigo hapo na kama anataka kujishusha fulani hivi.
Sina mambo hayo. Wote mliohudhuria birthday zangu semeni ukweli. Mwaka jana tulikuwa tuna miaka mingapi? Tulifanya birthday mwaka juzi. Sasa kwa nini siku eh?
Hivi umezaliwa mwaka gani?
Eti mwaka jana 37, leo 36. Jaki.
Jaki kwanza, Jaki huja kuwepo mdogo wangu.
Hivi Shilole, umezaliwa mwaka gani?
Hana hata Christmas yake.
87 mwezi wa 12.
Okay, sawa.
87 mwezi wa 12.
Umetaja issue ya shughuli ni muhimu sana. Wasanii sometimes wanapotezea.
Wanazingua, wanapotezea.
Na tukianzia hili hata juu hivi karibuni kwenye shughuli ya Professor J, wasanii mkonekano ukiwemo wewe.
Birthday hizi keki.
Leo hii unasema wewe tena kwenye shughuli.
Sasa naomba niiweke vizuri hiyo. Mimi issue ya Professor J nilishaongea naye kwa sababu nilikuwa Dodoma. Na nikamwambia, na ndio maana unaona mimi mara nyingi na support sana harakati za Professor J. Nikamwambia kaka, mimi na udhuru, niko Dodoma. Kwa hiyo mara nyingi unajua, mara nyingi tunakuwaga ndege za jioni, mara nyingi unaambiwa, si unanielewa? Niliongea na brother, kaniambia Shishi, nakuelewa vizuri kabisa. Kwa mimi kutokana na ratiba zangu tu za Dodoma zilikuwa zimenibana, lakini kila kitu kilikuwa vizuri. Lakini kuna wengine unakuta kabisa yani hawana udhuru za kwamba haina, yani haina nini. Ana tu niende nikafanyaje?
Lakini Shilole, sio samani hapo. Ni vile ambavyo pia ni kuvimbiana ama ni kila mtu yuko busy na mambo yake.
Sasa unanivimbia mimi nitakusaidia nini? Ukinivimbia mimi nitakusaidia nini? Unanivimbia na hela huna.
Unasema kuna watu kumbe hawana hela na wanavimba.
Na wanavimba. Tuongee mambo mengine.
Okay.
Umesema umepewa zawadi asubuhi na mume wako, amekuwa mtu wa kwanza. Kakupa zawadi gani?
Kaniletea zawadi ya maua na keki.
Wow. Wow.
Umeridhika.
So love. Nimeridhika. Hicho ndo zawadi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, nimeipokea na nimeihifadhi.
Shilole, kwenye siku za kuzaliwa kama hivi mara nyingi kitu gani cha msingi ambacho pia unakifanya ukiachana jinsi ambavyo leo umekula chakula na watoto yatima, kuna namna ambavyo wewe unafanyaga labda sisi nyuma ya kamera huu hatuvioni?
Kama amna, mimi nafanya vitu, kwanza nafanyaga dua asubuhi kule nyumbani kwangu, familia. Baada ya hapo nafanya vitu vingine tu vya kawaida sasa. Nashukuru Mungu, mambo mengine yanaendelea.
Okay. Watoto wako wamekupa zawadi yote?
Watoto wangu kama mwanangu kanitumia, mwanangu unajua yuko nje ya nchi. Anasoma yule mkubwa. Yeye amenitumia zawadi.
Anasema nchi gani?
Siwezi kutaja nchi anasoma mtoto wangu. Wewe jua tu yuko nje ya nchi anasoma.
Na anasomea nini?
Sasa unataka tena, nishasema mtoto wangu anasoma, unataka ukamteke?
Tulisikia anapenda mambo ya biashara, unatamani asomee biashara. Kwa ndo hicho hicho au umebadilisha?
Eti nani Lama? Usije huku wastaki wakuone sura yako. Huko wewe, rudi huko huko, jibu.
Yes.
Anasomea yule jamani. Hapana kuonekana.
Wewe
So, kamera zisimame hapa.
Muulize.
Eti nasomea nini? Haki ya Mungu.
Na unamsemesha ni kusaidia kwenye biashara.
Nilikuwa sawa ya Kiswahili sasa. Kuna KINGEREZA.
Marketing ni nini kwanza?
Si ndio mambo ya biashara. Business branding. Au nini?
Soma soko tena.
Ndio wamesoma na Joy.
Unalipa ada shilingi ngapi kwa ajili ya mwanao?
Wewe sitaki kusema hela ni nyingi, wewe unadhani unaelewa.
Na bado unafundisha KINGEREZA watoto wako, unasema unafundisha KINGEREZA.
Ayo wana mimi wananifundisha wenyewe maana mimi.
Bana,
He, zawadi hiyo hapa jamani.
Hawa kina nani hawa?
Hao walisoma na Joyce.
Tusomee umeandikiwaje?
Hii ni happy birthday mom from Joy.
happy birthday.
Oh, thank you.
Mtoto wako?
Lakini Joyce ana zawadi nyingi alishanitumia kwenye DHL na message ni ndefu sana, ameandika Kizungu, nikamwambia wewe siwezi ku translation hiyo hiyo translation kutranslate.
Kwa Kiswahili.
Huwezi kudadavua.
Kutranslate kudadavua.
Kubadilisha maneno bwana, nao usinichoshe mimi nishachoka.
Tafsiri.
Kutafsiri. Jackie kuona rekodi na sasa ninapokosea.
Basi sawa, sisi tukuache Shilole kwa sababu bado shughuli leo tuko hapa.
Tuna mambo mengi.
Tuna mambo mengi yanapita.
Mwambie mneno chochote mtoto wako, zawadi umeipokea.
Watoto wangu nasema nawapenda sana. Baadaye mtaongea naye mmoja. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Watoto wangu wamekuwa ni wakinisapoti wakiwa bega na bega na mimi kila siku wakinipa moyo. Mungu awabariki sana watoto wangu na watoto wote katika hii dunia. Amen.
Enjoy.
Amen.
Haya.